Karibu katika maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka huu 2022. Maonesho haya yameratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Popote tunakufikia Ndalini Media. Mimi ni Godfrey Kusolo, yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu wa Sabasaba. Haya ni maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Hapa tulipo, hili ni jengo la wakala wa nishati vijijini REA. Wao wanatekeleza masuala mengi sana katika miradi ama ile mikakati ya nishati hasa ile ya umeme. Mkurugenzi mkuu wa REA Engineer Hassan Seif Saidy, yeye ni mwenyeji wangu hapa, atatuambia basi mikakati yao ni nini hasa na ushiriki wao katika maonesho haya. Kwanza nikupe hongera kwa kufika hapa.
Asante sana.
REA wajibu wake nini hasa? Tuifahamu REA.
Wajibu mkubwa wa REA ni kuhakikisha kwamba inasaidia upatikanaji wa nishati bora maeneo ya vijijini, na nishati kama ambavyo unafahamu inaweza kutumika kwenye shughuli za kijamii au kwenye shughuli za kiuchumi pia. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mwaka huu kauli mbiu yetu ni kwamba Tanzania mahali salama kwa uwekezaji, na huwezi kuwekeza bila ya kuwa na nishati. Kwa hiyo sisi kwa maeneo ya mijini kuna taasisi nyingine zinashiriki, lakini sisi REA tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba nishati bora inapatikana kwenye maeneo ya vijijini, na ambavyo hiyo nishati sasa inaweza kutumika kwenye maeneo kadhaa. Mathalani, mwenye kiwanda unaweza kutaka kuweka kiwanda, lazima kiwanda kinahitaji nishati, iwe nishati ya mafuta, iwe nishati ya gesi au nishati ya umeme, atahitaji. Kwa sasa hivi REA toka kuanzishwa kwake mwaka 2007 mpaka 2022 tuna miaka takriban 15. Wakati REA inaanzishwa, kwa mfano nishati ya umeme ambayo ndio tulifanyia kazi kwa kiasi kikubwa kwa maeneo ya vijijini, upatikanaji wake ilikuwa ni 2% tu. Lakini hivi tunavyoongea, mpaka tathmini iliyofanywa na NBS mwaka 2020, upatikanaji wa umeme kwenye maeneo ya vijijini kwa maana access to electricity ilikuwa ni 70%, na wakati connectivity ilikuwa ni 25%. Hiyo ni takwimu za mwaka 2020. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa 70% ya maeneo ya vijijini mtu anaweza kwenda kuwekeza na akapata huduma ya umeme kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zake. Na ninaposema uwekezaji simaanishi uwekezaji tu mkubwa au wa uzalishaji, hapana. Hata uwekezaji kwenye maeneo ya huduma za kijamii. Kwa mfano, toka tuendelee kupanua mifumo ya kusambaza umeme vijijini, huduma za afya zimeongezewa kiasi. Maeneo ambayo zamani walikuwa hawezi kutumia vifaa vya tiba kama x-ray na vitu ambavyo vinatumia umeme, sasa hivi wanaweza kutumia umeme. Maeneo ambayo zamani walikuwa hawana majokofu ya kuhifadhia dawa labda na chanjo, sasa hivi maeneo mengi sana wanafanya hivyo. Huo ni mfano mmoja tu kwenye sekta ya afya, lakini kwenye mashule kadhalika. Maeneo ambayo zamani kulikuwa hakuna maabara za TEHAMA, sasa hivi zipo maabara za TEHAMA. Maeneo ambayo watoto walikuwa wanasoma mchana tu, sasa hivi wanaweza kujisomea jioni. Lakini kuna huduma za maji pia. Maeneo ambayo zamani maji ilikuwa ni visima, tunatumia visima ndoo, sasa hivi wana pampu za umeme zinapandisha. Kwa hiyo kwenye huduma za jamii kuna kuboreka sana kwenye hizo huduma, lakini hata kwenye shughuli za kiuchumi vijijini zamani ukienda ukiwa unahitaji hata kuchomea tu dirisha lako, lazima uchukue bodaboda au upunge safari uende kwenye makao makuu ya wilaya au mijini kwenda kufanya hiyo sasa hivi. Sasa hivi vitu vinafanyika vijijini. Sasa hivi kuna mashine za kusaga, kuna mashine za kuchomea, kuna vinyozi wanatumia mashine za umeme, kuna kumbi za starehe, unaweza kuona maeneo yanaonyesha video na kadhalika. Maeneo kwa hata kwenye shughuli za kiuchumi zimeimarika sana.
Miradi gani mingine inatekelezwa sana REA?
Kama nilivyosema, kwanza kwa kiasi kikubwa sana katika hii miaka 15 REA imefanya kazi kubwa sana kwenye eneo moja la umeme. Kama nilivyosema, hivi tunavyoenda by mwisho wa mwaka huu tumekubaliana na wakandarasi wanaotekeleza mradi mkubwa wa awamu ya tatu mzunguko wa pili, vijiji vyote vile vimepata umeme.
Kitongoji kwa kitongoji.
Lakini no, hiyo nazungumzia vijiji tunamaliza.
Tofauti.
Kwa hiyo vijiji tunamaliza baada ya mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Na ndio maana kwenye kauli mbiu yetu sasa hivi tunasema sasa ni kitongoji kwa kitongoji. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa maana ya ndani ya mipango yetu Tayari vijiji vyote viko kwenye mpango, wakandarasi wapo site wanaendelea kukamilisha kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 12,345. Kwa sasa hivi tunaanza kwenda kushambulia sasa vitongoji, na vitongoji nchi hii kuna vitongoji 64,000 karibu na 700 na kati ya hivyo ni asilimia 42 ndio vyenye umeme. Kwa hiyo sasa tunaenda kushambulia vitongoji karibu 37,000 kuvipa umeme. Kwa hiyo tutakuwa tumelimaliza hilo swala la umeme, na kama ambavyo unafahamu hii inaitwa ni wakala wa nishati vijijini, kwa sababu kazi kubwa imefanyika kwenye umeme, kuna ile kuchanganya. Watu wengine wanadhani kwamba hii ni wakala wa umeme vijijini, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sasa zaidi ya nishati ya umeme ambao kama anavyosema tunaenda kumaliza vijiji na sasa tunaanza kushambulia vitongoji, kuna nishati nyingine pia tunaanza kuzifanyia kazi. Kwa mfano kwenye mwaka huu wa fedha tutaanza kusaidia usambazaji wa gesi asilia kwenye maeneo ya vijijini kwa ajili ya nishati ya kupikia. Na hii tutafanya kazi pamoja na wenzetu wa TPDC. Tutaanza mradi wa majaribio kupeleka gesi katika mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani, majaribio. Lakini huo ni mradi ambao tutaendelea kuupanua wakati tutakavyoona mafanikio yake. Lakini kama unafahamu nishati kwa ajili ya kupikia ndio nishati ambayo inatumika zaidi kuliko nishati nyingine yoyote.
Na maonesho ya mwaka huu ni Tanzania sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji.
Yeah.
Sasa wakala hawa wanajihusishaje na kauli hii kwa maonesho ya mwaka huu kwa kumalizia?
Sisi ni wawezeshaji. Sisi ni moja wawezeshaji, kwa maana ya wawekezaji wanapotaka kuja kuwekeza, basi kama nilivyosema mwanzo, lazima watahitaji nishati. Kwa hiyo sisi tuna miradi kadhaa kama nilivyokuambia, nilikuwa naenda huko, zaidi ya mradi wa kupikia, tuna mradi maalum kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye viwanda vidogo, kwenye migodi midogo na kwenye maeneo ya kilimo. Kwa hiyo kwa maeneo ya vijijini, watu wengi ambao walikuwa labda wanaogopa tukifika kule kuna ile miundombinu wezeshi tutaikosa. Sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi wakija wakienda kijijini, atachokipata kijijini ndio hiko hiko ambacho anaweza kupata mjini. Sana sana kule, kwa mfano labda ndugu zetu wanaofanya biashara ya kusindika mazao ya kilimo, kule wanakuwa na fursa zaidi, kwa sababu wanaenda kufanya kazi kwenye maeneo ambayo nishati inapatikana, lakini pia na ile raw material ndo anaipata hapo hapo, anaweza kuzalisha.
Asante. Asante. Kwa kifupi sasa, labda wanaohofia labda gharama na wale wanaokuja kwenye maonesho haya ya Sabasaba unawaambia nini kwa kifupi?
Gharama kwanza, sisi mtu hapashi kuwa na hofu ya gharama. Sisi miradi ambayo tunaisimamia, gharama zote zinagharamiwa na serikali zote kwa asilimia kubwa sana. Hicho naweza kusema kwa asilimia 100. Kile ambacho 27,000 mwananchi analipia kwa mfano kupata huduma ya umeme, ile ni kodi tu, lakini gharama hizi zimefadhiliwa na serikali kwa asilimia 100, hasa hii gharama za umeme. Lakini pia kwenye maeneo mengine huwa tunatoa ruzuku. Kwa mfano kwenye nishati ya kupikia, kama ambavyo wenzangu watakuja kueleza, kuna mifumo tuliweka ya kutumia hii biogas ambao tunakuja unafungiwa, unabaki unatumia. Hii tumeanza kwenye serikali. Kwa hiyo kwa maana ya gharama, miradi ambayo inasimamiwa na REA, gharama zake zote zimeshalipwa na serikali, na mwananchi awe yuko tayari kwa ajili tu ya kuilipia ile huduma yenyewe, kwa maana ya kulipia unit moja ya umeme anayoitumia.
Asante. Wanaofika sasa Sabasaba hapo unawaambia nini kwa kifupi tu kwenye maonesho, hasa kwenye banda la REA?
Nawakaribisha kwanza ninawakaribisha sana waje kwenye banda la REA. Hapa ndio watakuja kupata taarifa ya huduma tunazotoa na miradi tunayosimamia, na kama nilivyosema, watu walikuwa wanachanganya REA na umeme. Sisi sio umeme tu. Hapa kuna nishati ya kupikia ipo, kuna pia tunatoa kwa waendelezaji, kuna kitu kinaitwa credit line, mikopo ya bei nafuu kwa mtu ambaye yuko tayari kwenda kuwekeza kwenye miradi ya nishati vijijini, hasa miradi ya nishati jadidifu. Kuna watu tumeshawasupport wameanzisha vituo vya kuzalisha umeme kwa njia za maji, vituo vya kuzalisha umeme kwa nguvu za jua. Hizo ni huduma ambazo tunatoa na ni fursa kwa wawekezaji pia wadogo wadogo, wanaweza wakaja wakapata taarifa hapo. Asante sana.
Bila shaka umepata kwa kifupi tu. Kwa zaidi na kwa kina sana, mfika katika maonesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, hasa katika jengo la wakala wa nishati vijijini REA. Kwa sasa hivi mwenzetu au mwenzangu Jackson Sekete pia yuko katika baadhi ya mabanda yanayoshiriki katika maonesho ya mwaka huu. Je, huko kuna nini? Usiondoke.